Mama ameniambia kwamba mchungaji, naona kaka hawajawa tayari, unisaidie nipatie right niende nyumbani. Basi nikambeba, tukatoka hapa, nikambeba mpaka nyumbani. Tukafika nyumbani, nikamwacha pale. Nilipomwacha basi, wakati wa kurudi mimi kutoka tu pale kwake nilimwacha kama dakika 5 hivi, karibuni 10. Basi nilikuta light aziwake, yani kurai na katika. Basi nikaangalia, kulikuwa barabara 4, nikaona hazitumiki. Basi nikasimama kama kawaida, nikaangalia upande wa kushoto hakuna gari, nikaangalia upande wa kuume hakuna gari, basi nikapita. Kumbe hiyo wakati niliangalia upande wa kuume sikuona gari, kumbe gari inakuja kabisa na kasi sana kule. Mimi kufika tu katikati na kuwa katikati tu, nilishituka, gari nilifika hapo ikanipiga, ikapiga gari yangu, nikabebwa. Kule mbele kulikuwa gari nyingine, gari yangu ikaenda kupiga ile gari. Basi nilisema Yesu, gari ikasimama yenyewe. Yaani ilienda kusimama kwa gari nyingine kule ambayo ilienda kugonga. Nikakaa pale basi nikajisikia hakuna kitu kilinigusa. Gari ilikuja ikapiga gari yangu, ilipiga kabisa mpaka ikanipeleka mpaka kwenda kupiga gari nyingine yenye kuwa kule, ile nayo ikavunjika. Yaani yangu ilivunjika kabisa, iliharibika. Na ile nayo ilipiga iliharibika. Ile yenyewe ilipiga iliharibika. Basi muda kitambo tu nikatoka, wakaniuliza you okay? Nikasema ndio. Basi ile yenyewe iligonga, alikuwa dada kidogo tu hivi, iko na watoto mule. Nikaanza sikia watoto wanalia. Watu wakaja haraka sana, wakachukua wale watoto wakaweka pale, watoto wakaendelea kulia tu. Basi muda kidogo polisi kafika. Ilipofika wakachukua kila kitu. Polisi kaniambia huyu mwenyewe alikuja kugonga na wewe hapa, hali yake iko mbaya. Kwa hiyo tunataka kuita ambulance ipeleke huko hospitali. Ambulance ikaja ikamchukua yule mwenyewe alinigonga, ikachukua yule mwenyewe ilikwenda kugonga, wakaenda mpaka hospitali. Basi ninashukuru Mungu kwa sababu mimi ambaye niligongwa, ambaye labda ningeumia sana, sikuumia kabisa. Yesu alinichunga vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Vizuri sana. Hata kitu kimoja ambacho kilinigusa, gari ilipigwa na tena nikaenda kupiga gari nyingine, lakini wale wenyewe walinipiga na yule mwenyewe alienda kupiga njoo waliumia na njoo walikwenda kwa hospitali. Kwa hiyo tunaendelea kushukuru Mungu jameni kwa yote ambayo Mungu anatutendea. Mnajua siku hizi ni vizuri tuendelee kuomba Mungu sana, kwa sababu shetani anaadhimia mambo mabaya kwa watu wa Mungu, mabaya sana. Kwa hiyo tayarisha maisha yako, kwa sababu haujue kitakachotokea baada ya dakika 1, dakika 2, dakika 3. Nimetoka hapa vizuri, mke wangu ameenda bahati nzuri tu, Mungu ni mwema kabisa. Mke wangu alikuja na gari yake, hatukuja na gari moja. Akaenda nyumbani akaniacha hapa na mimi nikaenda kule. Nadhani ningekuwa na mtu ambaye ama vile vile tulikuwa na mtoto pale, ile ngambo yenyewe alikuwa, sijui kama mambo yangekuwa namna gani. Kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu tunaendelea kusonga mbele pamoja na majaribu, pamoja na chochote ambacho shetani anapenda kitashindwa kwa jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Kama kuna mtu mwingine wa kushuhudia, karibu. Vile mtu mmoja.
Na kama hakuna, tunaendelea na ibada yetu. Kuko kwaya ya watoto. Kama hakuna kwaya ya watoto, tutaenda hivi. Wamama watatupa wimbo moja na mwimbishaji atatupashia wimbo mwingine kama hatujamaliza sadaka juu hiyo wakati tutakuwa tuko na ibada ya sadaka. Karibu.
Baba niongoze, malize mwendo salama. Haleluya. Baba niongoze, nimalize mwendo salama. Kweli baba yangu, Baba niongoze Masia, nimalize mwendo salama. Ongoze baba yangu, oh. Yo Baba niongoze baba yangu, nimalize mwendo salama. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Twende na wimbo wa namba 16.